Mada pili imefika wakati wake. Tunazungumzia nini bibi?
Leo tunazungumzia wanawake waliokuwa na watoto magerezani au wajawazito. Je, wanachukuliwaje wale? Waendelee kuwepo magerezani, waachiwe huru, wawe na vifungo vyao vya kisheria, inakuwaje?
Hivi karibuni tumekuwa na maoni au mjadala katika watu wanaohusika na masuala ya magereza ya kwamba wamama wenye ujauzito wa haki zao za msingi zinakuwa zinakanyagwa kwa sababu hawatunzwi kama ambavyo mama anapaswa, mama mjamzito. Watoto wanazaliwa katika mazingira magumu, anazaliwa jela. Analiwa na mama, anakula chakula ambacho sio kizuri, mazingira machafu. Wamama wakati mwingine wanakuwa wamefungwa pingu, mama mjamzito na tumbo lake amefungwa pingu.
Na anaenda kujifungua akiwa na pingu.
Exactly, anajifungua akiwa amefungwa kwenye kiti, kwenye kile kiti cha uzazi na kadhalika. Sasa tukaona ni muhimu kama jamii na daladala ikiwa iko ndani ya jamii na ni ya kila Mtanzania, tujadavue hili swala na tujue. Kuna msanii gani yule Marekani alizaliwa jela? Ni na Tupac eh?
Tupac ya.
Ni Tupac eh?
Yeah.
Tupac Amaru Shakur alizaliwa jela, kwa kuonyesha kwamba hiki kitu kipo sana hata huko Marekani. Je, unaona ni halali kumweka mwanamke gerezani ambaye ana mimba na ujauzito karibia kujifungua au aliyejifungua? Unaonaje?
Tuseme mama mjamzito ambaye yupo karibu kujifungua, yaani ni bora labda kwa sababu kuna vile vifungo vya nje, yani wanaweza wakachukua mfano labda wakamweka huru kwanza nje, yani kile kifungo cha nje kwanza, yani akakaa muda fulani ambao anaweza akakaa nje, afu baadaye labda ndio akamweka jela, kuliko kumweka ndani na mtoto anakuwa anamwadhibu.
Mtoto anayezaliwa haelewi chochote, ni mateso kwake yeye. Kwa lazima kutoka kuna sheria fulani, ila kwa sababu tumejijengea kwamba asilimia kubwa wanaokaa jela ni wale wa kipato cha chini na sheria zipo kwao, sio kwa wale wenye hela. Mwenye hela hawezi kukaa jela. Asilimia kubwa hata makosa wanafanya maskini, akifanya tajiri sio kosa.
Sio kosa. Lakini samahani, kumradhi shehe. I mean,
Basi tudadavulie kidogo.
Yeah.
sielewi hiyo. Yaani wanafanya makosa sisi tu walala hoi.
Ukitaka kufuatilia hata kesi za hawa waliochukua na ni hela viongozi, mwisho wa siku utasikia uchunguzi unaendelea na hakuna mfuatiliaji, yupo nje tu.
Kwa ndio hivyo hivyo hata wamama wajawazito ni maskini.
Ni umaskini tu, lakini kuna sheria pale ya haki ya binadamu haiangalii hiyo. Kama una hela utasota na mtoto wako.
Na mtoto wako
Tukija kwenye upande wa haki za kibinadamu, mama mjamzito anakuwa hajatendewa haki.
kakosa huyu, asiachiwe, amegonga huko, amesababisha wizi, ameiba
Kakosa.
Mpaka au ameua.
mabilioni.
Sawa, tunaweza kusema kwamba anakosa kwa sababu ametenda kitu ambacho kinaweza kikamsababisha yeye kupelekwa gerezani. Lakini tukiangalia vile vile na tukijaribu kuangalia hali yake ilivyo, kwa upande mwingine wa haki za kibinadamu hajatendewa haki. Kama alivyosema kaka, ufanyike uchunguzi, na baada ya kufanyika uchunguzi, kama anahukumiwa basi ahukumiwe kifungo angalau cha nje, ili hata yeye mwenyewe haweze kuimudu ile yake hali yake, kwa sababu tunafahamu kwamba mama mjamzito kuna baadhi ya vyakula ambavyo anahitajika kula ili mradi kuongeza damu mwilini. Lakini kama atakuwa yuko ndani ya gereza, sidhani kama vitu vile atakuwa anavipata.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Akina mama wajawazito, akina mama wenye watoto wapewe kifungo cha nje. Akishajifungua, kama kesi yake ni kubwa zaidi, mtoto amefikisha umri wa miaka 2 ile, basi anafungwa.
Unajua katika kufanya research, Marekani imekatazwa kifungo cha nje kwa sababu watu wakaanza kutumia kama style ya kuweka mke wake nje.
Kigezo.
Mtu anajua amefanya kosa, kabla hajaenda kuchukua ile wiki, mtu mume na mke wake wanatafuta mtoto kwa nguvu zote. Yaani wanajua kabisa kwamba haya sasa shika mimba, shika mimba. Kwa mtu anaingia jela yake anajua na mimba. Ukianza kuonekana tu natolewa nje, anafungwa nje. Au uhalifu unafanya, unajua ukibeba mimba unatolewa nje. Kwa hiyo ingeweza kuweka pengo, exception katika ile rule, na watu wakaanza kutoka nje na kufungwa nje. Ndio wanasema hamna cha mimba, utakaa ndani. Sababu huwezi jua mtu anatumia ndio tiketi yake ya kutoka.
Hiyo labda kwa nchi za nje, lakini kwa sisi wa Tanzania ni ngumu.
Mimi nafikiri nikijua mke wangu atafungwa miaka 30, jinsi kumtoa ni sitampa mimba hata mimi.
Ile kwamba umeshika mimba
Yaani kaka, hutafanya hivyo?
Inategemea, kwa sababu swala la mimba alisio kukurupuka. Tunaweza ukajitahidi unavyoweza, lakini matokeo yake mke wako ni ndani na mimba hapati.
Kila mtu anajijua bwana.
Nimewekwa nje kifungo, nimewekwa kifungo cha nje lakini nimefanya tena kosa la pili. Nastahili kuendelea kuwa na kifungo cha nje?
Kifungo ni kifungo, kiwe cha nje, kwa sababu hata tukiangalia, ngoja mkubwa, tukiangalia kwamba hata mtu aliokuwa amehukumiwa anaweza akafanya kosa na miaka yake ikiisha anatoka nje, lakini sio kwamba alivyokuwa ndani akitoka nje ndio itakuwa amejirekebisha. Huku nje kama jambazi ataendelea, atakamatwa tena, atarudi ndani.
Kifungo ni kifungo, si ndio?
Ndio.
Kwa nini sasa tunataka mama wajawazito wapewe cha nje?
Kutokana na sio kwamba kila mwana mama apewe kifungo cha nje kulingana na ile hali yake.
Hali ya ujauzito ndio.
Ndio apewe kifungo cha nje kwa sababu ya haki yake ya msingi ya kibinadamu. Hawezi kwenda kutumikia kule kwa sababu tunavyojua mtu mwenye mimba kazi kule jela kazi ni ngumu, mambo mengi sana magumu ambayo hayampasi yeye kustahili kuyapata akiwa kule.
Kwa hiyo akiwa mjamzito, akiwa analea, awe na kifungo cha nje.
Awe na cha nje, akishamaliza kifungo, akishamaliza ile kulea mtoto, kama kashafikia hatua ya kubaki nyumbani, basi aende akakae hata miaka 100, lakini tayari mtoto wake yuko katika hali salama, naye hana mimba tena.
Ni wazo zuri. Tushushe watu alafu watu watoe hisia zao tukirudi. Tumerudi wa Tanzania, kipindi Daladala, watu wameshuka na mada inaendelea. Bibi, watu wakifungwa jela kuna haki, kwa mfano kupiga kura unaondolewa. Kuna haki zile ambazo kwa sababu ya kosa lako unanyang'anywa kwa muda, na ikiwemo pia haki ya kupata ujauzito wa kawaida. Ndio maana watu wanalazimishwa kuzaa umo umo. Je, sasa mama wajawazito tunaongelea leo kwenye daladala wafanye nini? Je, ni haki kuwaweka akiwa gerezani akiwa na watoto wao? Tunapata hisia kutoka Watanzania.
Mwanamke mjamzito kukaa jela si sahihi, sababu kwanza mazingira yenyewe hayaruhusu. Mimi sijafika, lakini kwa wanaoenda wanavyosikia mazingira hayaruhusu, sio kibinadamu kukaa kama mwanamke mjamzito.
Mimi nafikiri kwamba serikali na wizara ya mambo ya kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ingekaa ikatengeneza angalau private jail kwa ajili ya mama wajawazito, na sio mama wajawazito tu, hata walemavu wasiojiweza wale, sababu yeye ni binadamu, anaweza akafanya kosa na akahukumiwa. Kwa hiyo wangefanya private jail sababu wasaidie wale mama wajawazito, wawekwe kule, wapewe huduma muhimu zinazostahili mpaka anajifungua. Akishamaliza analea mtoto, akifika umri fulani ndo anaenda katika jela za kawaida.
Jela za wenzetu bibi, nafurahi kwamba umeleta hiyo mada, zinawekwa hata na kanasari mle mle ndani, wanakuwa na diet yao, na mama anakuwa na mtoto mpaka akifika miaka 3 nadhani, alafu mtoto anachukuliwa, anatolewa, anapewa kwa wazazi nje mtaani.
Kuna vitanda vizuri, magodoro. Miaka 3.
Hiyo ni sehemu nzuri. Unaonaje kaka?
Najua bajeti za nchi zimetofautiana. Mara kwanza uliongelea kuhusu Marekani. Marekani kifungo cha nje amekikataa kwa sababu Marekani ana uwezo yule mama akamhudumia kwa kila kitu, hata kama yupo jela. So, social services zote zile akazipata yule mama, tofauti na sisi Mtanzania, kwa sababu hadi saa hizi hata mwanamume haki yake ya msingi, hata kama yuko jela kaua, kwa hiyo mtu hata kama umeua, lakini una haki yako ya msingi kutoka human right. Sisi hapa hazipati.
Serikali ingeangalia tu itunge sheria kwamba mwanamke mjamzito au mwenye watoto wadogo wapewe kifungo cha nje, kwa sababu kusema ukweli, mi nikiwa kama mama, mimba nayo ina matatizo mazito, eh? Licha ya chakula, saa ingine wewe tu hujisikii vizuri.
Unajua watu walikuwa wanafanya uhalifu wakiwa na mimba, ili nikikamatwa nijue nipate kifungo cha nje.
Hapana, saa ingine mimba nyingine zinakuwa na ukatili, unaweza ukawa tu katili fulani hivi, unaona eh? Sasa huduma, sisi tunang'ang'ana nini huduma ambazo yule mama inabidi azipate ikiwa kama haki yake. Kwa kweli jela hatoweza.
Najua kwamba wajawazito wanakuwa na matatizo mengi, sababu mimi mwenyewe na mke na watoto, naelewa matatizo yake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wasipewe hata kifungo cha nje. Cha msingi hapa serikali ingeangalia wajengewe private jail.
Ndio mke wako anajifungua mtoto wa kwanza. Fikiria, imagine umesema mwanamke, huyu ni mke wako sasa, ndio mtoto wa kwanza, amemsubiria miezi labda amesubiri mtoto kwa muda mrefu, ndio amebarikiwa huyo, alafu unajua mazingira ambayo ataenda kuzaliwa. Huoni kwamba kifungo cha nje kingesaidia
Haiwezi kusaidia kitu, sababu yeye sikafanya kosa. Hata kama ningefanya mimi, mke wangu, hata kama ningefanya mimi au sababu ndani ya katika familia tu mke wako anakufanyia kosa unamwadhibu.
mke wako huyo?
Je, kamfanya mtu mwingine, imagine kamfanya mtu mwingine.
Mada hizi hapa tunazichangia hapa sisi, lakini serikali yetu bila shaka haziwezi kufanyiwa kazi. Lakini mjamzito bila shaka ana machungu makubwa sana kwa kweli, ilitakiwa tu yani zipatikane zile huduma ambazo ni za mjamzito, hata kama atakuwepo jela.
Maoni yenu ya mwisho akiwa kama suluhisho ya mada yetu, mnasema nini?
Mi naona kama inabidi mjamzito afungwe, basi kuwepo na magereza special kwa ajili yao, kwa sababu kwa kweli kubeba mimba ni adhabu kubwa sana, alafu ukumbane na matatizo ya jela, hapana, kwa kweli.
Mama mjamzito apewe tu kifungo cha nje, hiyo itamsaidia kiasi kikubwa, hata atakapokuja kujifungua atajifungua kwa amani na atatambua wazi Kwamba amestahili kujifungua kama ambavyo wanastahili watu wengine.